Habari za hivi punde zilizoweza kutufikia ni kuwa eti msanii Rayvanny kutoka kule nchini Tanzania, kutoka kwa ile lebo ya WCB, hivi karibuni ana mipango ya kuweza kutoka katika lebo ile yake Diamond Platnumz ama ukipenda WCB, na habari hizi zimeweza kuwakilishwa naye Mkubwa Fella. Tufahamu ya kuwa hapo nyuma tulikuja kuona ya kuwa Rich Mavoko aliweza kuondoka katika lebo ile, na hata pia tukaona Harmonize aliweza kuondoka na Harmonize akaweza kuanzisha lebo yake ambayo ilifahamika kama Konde Music to the World. Na hata hivyo taarifa hizi bado hazijaweza kuwasilishwa naye Diamond Platnumz mwenyewe.
Ni katika
Katika interview moja kutoka kule nchini Tanzania ambapo blogger mmoja aliweza kumhoji ama kumuuliza maswali Mkubwa Fella, na Mkubwa Fella akaweza kuyafungua ama kufunguka makubwa haya. Lakini hapo mapema mwaka jana tuliweza kuona Rayvanny aliweza kuanzisha lebo yake ambayo ilijulikana kama Next Level Music, na lebo hii imekuwa ikifanya vizuri sana. Huenda Rayvanny basi anaondoka WCB bila kukosana na yoyote wala kukosana na CEO wake ambaye ni Diamond Platnumz. Na hata hivyo huenda Rayvanny anaenda kule katika Next Level Music ili tu kuweza kuanzisha lebo yake na kuweza kuikuza vizuri mwaka huu. Hivyo basi huenda hivi karibuni tukaona Rayvanny akiweza kutoka kule WCB na lebo ile itabaki bila Rayvanny.
Hata hivyo.
Hivyo baada ya kuondoka kwake Rayvanny, kuna matarajio makubwa ya kuwa CEO wa WCB ama lebo ile ya Wasafi Diamond Platnumz huenda akaweza kupanga mikakati ya kuweza kumsaini mwanamuziki mpya katika lebo ile ili tu aweze kumreplace Rayvanny. Hivyo basi sote tunatarajia kuona msanii ama sura mpya ndani ya WCB baada ya Rayvanny kuweza kuondoka. Hivyo basi ningeomba uweze kusubscribe hapa ndani ya mpasho.com, kwani hapa tu ndipo mahali pekee ambapo tunakupasha na taarifa zote kutoka East Africa na worldwide.